Baadhi ya wananchi wa eneo la Kimara, kata ya Saranga Suka, Dar es Salaam, wamefurika kumwombea dua kijana wa mtaani hapo aitwaye Jumanne Ramadhani ambaye ameuawa kwa kuchomwa na moto na jirani wa eneo hilo baada ya kumtuhumu kumwibia. Global TV imezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Kimara B, Beruki Kwala, ambaye amesema amepokea kwa masikitiko makubwa kufuatia tukio hilo, na kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa kijana wa watu na alikuwa anatumika kwa kazi katika majumba mbalimbali na alikuwa anapewa funguo za nyumba ambazo alikuwa akifanya kazi za usafi na hakuwahi kusikiwa kuwa ameiba kitu. Kwa sasa kuna utulivu katika mtaa wangu tofauti na jana, kwa sababu kijana ambaye alitumwa kwenda kununua mafuta yupo mtaani, vijana walikuwa wanamtafuta ili wampeleke wenyewe kituo cha polisi. Hivyo ikabidi ni waombe vijana wawe watulivu, kwa sababu haki itatendeka, wasifanye vurugu ambayo itapelekea wao kujichukulia sheria mkononi. Hivyo wazuie jazba zao ili waweze kumsindikiza mpendwa wao kwa amani, amesema.
Kwa majina naitwa Beruki Ngere Kikwala, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimara B, kata ya Saranga.
Tuambie, umepokeaje taarifa za kufariki kwa huyu kijana?
Taarifa tumepokea kwa masikitiko kwa sababu ni kijana ambaye tulikuwa naye mtaani, ni kijana ambaye alikuwa anatumika kwa kila mtu katika kazi hizi kazi ndogo ndogo hizi kama za kufagia, kufyeka, kufanya usafi, kuchota maji, kufanyaje. Yani ni kijana ambaye mtaani watu wengi wanamfahamu. Kwa ni kijana ambaye alikuwa ni kijana wa mtu wa watu, na ndio maana hapa unaona kuna watu wengi. Tumepokea kwa masikitiko sana.
Nini kinaendelea mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi kumekuwa na utulivu, ingawa jana na juzi kulikuwa na miemko kidogo kutokana na kijana ambaye inasemekana yeye ndio aliyotumwa kwenda kununua mafuta, inaonekana bado yupo mtaani. Kwa watu wamekuwa na miemko sana na wakidai huyu mtu akamatwe afanyaje, na wakati mwingine wanashindwa kujizuia, lakini tumejaribu kuwatuliza na kuwaeleza kwamba tuwe watulivu katika kipindi hiki kigumu, kwa sababu watu wanaweza wakaingia kwenye jinai zingine wakati haki inaweza ikafanyika vizuri bila kuwa na matatizo. Kwa polisi wako kazini na tumekuwa tukishirikiana sana na polisi. Pale tunapoona hali inateteleka, polisi wamekuwa wakija, lakini wananchi mpaka sasa hivi vijana wamejaribu kutulia, lakini wanasisitiza kwamba yule kijana aliyetumwa mafuta kwenda kununua petroli kwamba akamatwe, ingawa mpaka sasa hivi alikuwa kajificha, lakini wenyewe wanasema anaonekana mtaani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na tunasubiria mwili. Sasa hivi taratibu zile za kisheria zimeshakamilika zote na mwili unatoka Muhimbili hivi uko njiani, tunausubiri hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho na kuusafirisha kuupeleka kwao Kilimanjaro Hedaru katika kijiji cha Gama.
Na wewe ni mmoja wapo hapa ambaye ulikuwa jirani sana na familia. Vipi kuhusiana na kule ambako mwili umehifadhiwa? Ulishiriki kwa namna moja au yoyote kuangalia katika kufanyia postmortem au la?
Jana tulikuwa mochwari pale kwa ajili ya taratibu hizo za polisi pale kufanya taratibu zao za kipolisi na daktari alikuwepo na polisi alikuwepo pale, na tulikuwa na mwanandugu baba mdogo na shemeji yake huyo marehemu, wenyewe walikuwa wameingia kabisa ndani mochwari kwa ajili ya kufanya mahojiano na polisi pamoja na daktari. Kwa taratibu za pale zote zilikamilika jana jioni mpaka saa 12 taratibu zilikuwa zimekamilika. Zilikuwa tayari kwa ajili ya, mfano tungesema tunachukua jana, tungechukua jana ile jioni. Kwa mpaka jioni tulikuwa tumemaliza taratibu zote za kipolisi na za daktari pale. Kwa daktari faili ali comment, maana zile comment wanazo hao. Na polisi alimaliza na alituaga akasema, bwana, mimi taratibu zangu za kipolisi nimemaliza, na alituambia watuhumiwa wenu wapo ndani wanashikiliwa na polisi, na daktari alituambia baada ya siku 14 faili litafika kwa upande wa upelelezi. Kwa tuwe na subira, tuendelee na taratibu zetu za mazishi.
Lakini mwenyekiti, kama kuna tetesi zinasema kwamba watuhumiwa hawapo kule kituoni, wewe hizi taarifa zimekufikia?
Hizo tetesi na nimezisikia hapa kwa vijana hapa wanasema kuna baadhi ya watuhumiwa wametolewa, lakini Lakini kwa taarifa ambazo ninazo mimi za polisi walisema watuhumiwa wapo ndani. Kwa hiyo sijapata taarifa rasmi au za uhakika za kusema wametolewa. Nachojua mimi watuhumiwa wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Wewe ukiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa wako, unawaambia nini vijana katika kujichukulia hatua mkononi?
Tumekuwa tunahubiri mara nyingi, na sio katika tukio hili tu, hata katika vikao vyangu vya wananchi nimekuwa nikihubiri hilo kwamba tusichukue sheria mkononi. Kitendo cha kuchukua sheria mkononi kwanza ni uvunjifu wa sheria zetu za nchi. Pili, mnaweza mkafanya hivyo mkaja kuumiza watu ambao wasiohusika kabisa na jinsi mnavyowashuku. Ni vema mtu ukimuhisi mwizi au ukafanya uhalifu wowote, mtoe taarifa kituo cha polisi. La umeshindwa kabisa, piga simu, sisi tutawasiliana na polisi. Na tumekuwa tukifanya hivyo, na baadhi ya watu wamekuwa wakifanya hivyo. Watu wa mtaani hapa wanajua kwamba wakiwa na mwizi mara nyingi huwa wanapiga simu, kama sio kwa kamanda wa polisi jamii, basi wanapiga simu direct kwa mwenyekiti, bana kuna 1 2 3, na mimi napiga simu kwa polisi kata ama kituo cha polisi kwa mkuu wa kituo, na saa nyingine hata kwa OCCID tunapiga simu. Kwa hiyo hawa watu wamefanya hicho kitendo, kwanza ni wageni, hawana hata miezi mitatu hapa, ni watu kama wana mwezi au mwezi na nusu, ni wageni. Na kwa kweli kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho hakivumiliki, hakikubaliki, na ndio maana sasa hivi tumeamua kuachia vyombo vya sheria ili haki ya mtu isipotee au haki itendeke, na tuna imani vyombo vya sheria vitatenda haki, tuna imani hiyo. Naitwa Beruki Ngele Kikwala, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimara B, kata ya Saranga.
Pole sana.
Asante sana.
Mimi Justo Marika ninakaa mtaa kwa Wakadiscover Kimara B. Siku ya tukio usiku, mimi jirani hapa kulikuwa na makelele, nikajaribu kuangalia kwenye kamera anazotumia mimi nikakuta ni ubishani tu, sikujua kinachoendelea. Asubuhi nilivyoamka ya Jumapili nikawa nafuatilia, nikauliza ulikuwa na nini, wakaniambia kuna yule kijana ambaye tunamtumia hapa mtaani ambaye ni anaitwa Jumanne, kwa kifupi tunamuita J4, alichoma moto. Nikauliza kitu gani kilikuwa inaendelea, akaniambia baada ya kuchoma moto wale watu walimrudi wakaja kumchukua kwa ajili ya kummalizia, kwa sababu alimchoma moto akaruka, wa Mema akamsaidia akaenda Kimara hospitali na hatimaye Mwananyamala mwanao akaenda Muhimbili. Sasa mimi nikataka nijue kinachoendelea ule Muhimbili, nikachukua ndugu wa marehemu wawili hapa na vijana watatu, nikaingiza kwenye gari tukaenda mpaka Muhimbili siku ya Jumapili ile ambayo ule mpelelezi alipigiwa simu na wahusika, wakamwambia bwana, kama ni hivyo saa 3 mimi nakuja hapo. Tufika pale mpaka saa 3 akawa hajafika. Mimi nikamwambia basi kama ni hivyo tukaangalie bili ya marehemu kule ICU. Tukaenda ICU. Tukiwa ICU wakati tunasubiri bili kwa accountant, ndio akapiga simu sasa, kwani nyinyi mko wapi? Tukamwambia tuko hapa opposite na mortuary. Mbona siwaoni? Tukaacha ile shughuli tukarudi pale tukamtafuta, hayupo. Tupiga simu imezimwa. Tukakaa mpaka saa 6, saa 5:30 kampigia akasema yuko njiani. Tukarudi kwa daktari, daktari akasema bwana, hili swala hili ni la polisi kesi. Kwa hiyo cha kufanya lazima aje na sisi tunafunga saa 6 kamili. Lakini kama anawababaisha mimi nitamsubiri mpaka aje niangalie anachotaka kufanya, kwa sababu kuna ujanja ujanja hapo. Kwa kweli sisi hatukujua kwamba kuna ujanja ujanja, kwa sababu hatujui mambo ya corona fomu inajazwaje. Basi baadaye kwa saa 7 kasoro tukiwa eneo lile, akawa amepita na ndugu yake ambaye naye ni polisi, ambaye yuko upande wa postmortem kwa upande wa polisi, naye anachunguza mambo yake. Bahati nzuri ndugu wa marehemu akasema yule jamaa namfahamu, alikuja pale nyumbani kupeleleza. Tukamwambia mfuate kule mochwari, akaenda kule. Yeye alichomwambia, ambia nyinyi mmeshapiga simu nazika leo na nyinyi ni Waislamu. Kama mmeshakuzima kaburi nitakabidhi mzigo wenu kwa sababu fomu nayo hapa. Shangaa afika pale daktari akamhoji, ambaye umekuja na fomu original, ambaye nayo. Alipompa daktari akaiangalia akamwambia huyu bwana, huu muhuri unatakiwa muhuri mbichi. Hii ni photocopy, azifu kwamba umemokota huyu mtu mahali unafanya tu akahifadhiwa ile Kwa hiyo hamna upelelezi mbele yake, si ndio? Kwa hiyo akataka yeye apate ile corona form ambayo ina muhuri mbichi kutoka kwa hakimu. Ule ubishi uliotokea pale ndio tukatiwa wasiwasi. Akamwambia bwana, mimi ile nataka sema ninachoelewa mimi corona ikishachukua hiyo ikishapiga postmortem ya mada kesi, Fomu hii hairudi kwa daktari, kwa polisi, napeleka moja moja kwa DPP. Yeye ndo atapanga kesi zungumzo wapi, mtaitwa wapi. Sasa yule askari akaondoka pale kwa hasira, au bana kama mtaki kuzika basi ni akaondoka. Ndio tukabaki pale, daktari akawa tupa ufafanuzi, kwamba hakikisheni mpaka sasa hivi mnavyokuja hapa vitu hivi vyote vikamilike, kwa sababu hii kesi ikienda photocopy mahakamani, wakili akisimama ataona mteja wao alikamatwa, walimkamata kwa nini, kwa photocopy nani, corona. Unaona? Basi sasa mimi tulipotoka pale nikajitahidi nikapiga moment ndoma, nikamwambia sasa mimi na waandishi wa habari tu wawili. Wewe una watu wengine, nikamwambia nikamuuliza scenario ilivyokuwa, ambia si njoo. Tukaja tukaanza kupanga wote majina, tukapata, tukaanza kupiga huku huku huku. Samani nyinyi sikujua namba zenu. Wakaanza kuja ile jambo TV ile ikaja nini, sasa ndio tukaanza kupata ushirikiano. Ghafla jana asubuhi baada ya OCD alipopata ripoti alimwambia nani aje mwenyekiti huko. Akanikuta mimi ndio naendesha ile shughuli ya msiba, kula nini, kuhamasisha watu, ulikuwa mna kiongozi wa yote hapa. Alipokuja ile kikao cha jioni cha kuuliza watu briefing kwamba tumefikia wapi, nikabidi kwa sababu mimi niko hapa ndio naendesha hapa, wewe uko hapa, njoo tusimame wote nikabidhi kikao. Mwenyekiti wa serikali akamwambia bwana, samahani mimi jana na leo nilikuwa mambo ya kuna viongozi wamekuja hapa, mimi nikaitwa na OCD, leo nilikuwa Kimara B, kuna mtu alipigwa kisu kule. Lakini hapa nimekuja hapa jioni baada ya OCD kuniambia nije huku. Kabisa sasa basi tumalizie hii shughuli nani kukabidhi. Ni maana wakati mwananchi shaondoka akaniaga ambaye anaenda kwa Muliro. Kamanda kana maalum. Sasa ghafla jana walipopiga simu tulikuwa hapa na ITV, Azam ITV ndio alikuja hapa. Nikamwambia kwa sababu mimi jamaa napeleka kwenye eneo la tukio pale alikochomewa mtu. Wewe nenda kwa jamaa Muhimbili mfuate mama. Kuna mama mmoja alipiga simu asubuhi. Akasema mama, jambo lenu mimi niko makao makuu hapa, niko hapa mambo ya ndani hapa. Tukamwambia jina lako nani? Akasema sina, mna mniagizwa nifanye kazi moja hii. Si mna mtu anaitwa Jumanne. Amize tukamwambia basi nyie mimi baada ya dakika fupi nitakupigia simu tukutane Muhimbili. Tufuate taratibu zote, mchukue mwili mwanze kufanya utaratibu wa maisha kuzika. Tukamwambia sawa. Sasa mimi naondoka bwana, akapiga simu tukaongana na mwenyekiti sasa. Kwa sababu mwenyekiti kwanza juzi alipokuja tukamueleza, tukawa saa pamoja anatoa ushirikiano. Yeye kawasha gari kaona watu wawili, mimi nikaenda kule na Azam. Basi nikawa nafuatilia, mwambia sisi tumefika hapa kweli, sisi huyu jamaa ana form kila kitu anacho. Unaona? Hivi walichomuuliza ambaye hivi umepataje hivi vyote, ambia na leo siku ambayo mahakama haifanyi kazi kwa sababu kuna ujeni, ambia nimeagizwa, hii ni amri kutoka juu. Kwisha. Na akafanya ile kazi, daktari karizika kila kitu, ila aliwaambia bwana hii barua huyu aliyeleta hawezi kuondoka nayo tena. Inabaki kwa daktari. Mimi ndani ya siku 14 nitakuwa nimeshafikisha kwa DPP. Ndo atabidi afungue angalie huyu mtu wenu aliungua vipi, kama alipigwa kabla hajaungua au alifanywa kitu gani, atajua. Hayo maelezo aliniambia jana baada ya kurudi huko.
Mlifanikiwa kumfanyia postmortem?
Postmortem jana alifanya daktari kila kitu, ndo kafunga ile corona form, kafunga kwenye bahasha. Akamwambia bwana hii tushakamilisha. Kwa haki zenu ziko huku. Inaenda kwa DPP. DPP ndo anapanga atapanga kitachoendelea. Huyu mpelelezi ataitwa mahakamani kwa hiyo upelelezi, hamna shida yote alikofikia. Kwa hiyo nyie hapa ishafika, huyu askari aliyeleta nini corona kishajaza, haruhusiwi hata kusoma nilichojaza mimi. Unaona? Ndio akamwambia mnakumbuka niliwaambia tukijaza ovyo mimi mahakama itakuja kumfukua. Sasa hii hapa nina uhakika imeenda sasa. Sheria imenyosha nini? Kwa mimi nishukuru tu viongozi ambao waliona media, wakafuatilia, wakapushi. Hiyo nashukuru kwa sababu sisi tuweka kwenye media ili watu wajue. Kwa siku hizi mbili nadhani hata mwananchi aliposema anafuata Muliro nini ni kitu alifanya vizuri kwa sababu hatungeweza kumpata Muliro kwa hali. Alafu ukizingatia mtoto ni wapa na unaona watu wengi hapa, lakini huyu mtoto hana umaarufu, hana baba mwenye cheo, sio mfanya biashara, hana hela, anatumia chumba hiki, ameacha watoto wawili, mmoja amevunjika mkono juzi, na hata mke wake sijui itakuwaje, hana kipato cha sasa. Watu wameshangaa, tumeshangaa sasa hivi watu walivyojazana hapa. Kwa hata wananchi wanasema huyu jamaa ana kazi gani? Nikamwambia hana kazi, tunamsaidia. Kwa mimi nishukuru tu Bwana Muliro kwa kupush Baada ya kuona vyombo vya habari wamerusha, akajaribu kufuatilia na akatuma watu huku. Tunashukuru tumepata mwili jana na leo tunafanya utaratibu. Wako njiani wanakuja hapa tunafanya utaratibu wa dua hapa, akazikwa Upareni pale Buiko.
Anazikwa lini?
Nadhani kesho, kwa sababu wakishafika hapa ni dua tu na gari inaweza kuondoka jioni, kwa kama mazishi labda kesho.
Poleni sana.
Asante, asante sana.
Utasafirishwa kuelekea mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni Neema Adrian, nipo na Simon Ezekiel wa Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.